Ndio tutakaoandika ilani hiyo. Lakini kila mmoja ameiona na anasema ataandaa ilani yake kupitia dira mwaka 2050. Lakini vile vile tuliwaona watu wengine na makundi mengine, makundi ya walemavu yametoa maoni. Nimeona hapa vimejitokeza vitu vingine, watu wenye changamoto za ulemavu.
Anasema hakuna kilicho chetu
Kwa hiyo yale maoni tulienda makundi maalum yalitoa maoni. Kwa hiyo na hapa amejitokeza sasa, kumbe nikaja nikagundua kumbe kuna azaki zingine zinawakilisha watu hao, na sisi sote ni washiriki. Na bahati nzuri ni kwamba tumezingatia na timu imezingatia na inatambua ulemavu sio yule, ulemavu ni mtu yoyote, hata wewe unaweza ukawa na tatizo.
bila sisi. Kwa hiyo tusipokaa mezani tukasema tunachokitaka, wapo
Kwa hiyo tumelizingatia. Na la wazee, wewe utakuwa mzee kesho, lazima tuzingatie umri, masuala yote ya wazee. Kwa hiyo hayo yote yatakwenda kufanyiwa kazi. Lakini vile vile makundi mbalimbali ya wafanyabiashara, mabenki, wataalamu wa aina mbalimbali wametoa maoni yao.
watakaokaa mezani wataamua ya kwao, sababu mwaka 2059
Lakini baada ya dira, kinachofanya ni kitu kingine ambacho ni mikakati. Tunasema long term prospective plan, LTPP. Sasa hii tutakwenda kukaa na timu, tumekwisha kuandaa, timu imeanza kufanya kazi ya kuandaa mipango ya utekelezaji wa dira ya mwaka 2050. Na hiyo itazingatia utaalamu kwa kila sekta. Nimesikia hapa mmezungumzia swala la afya kwa mfano, mnataka na bima iwemo, maendeleo ya watoto wakiwa wadogo, vitu kama hivyo. Wataalamu wa afya wataviweka katika mipango ya utekelezaji. Masuala ya early child development, mambo ya stuntness amezungumza bwana mkubwa hapa, yatazingatiwa katika mikakati ya kumwandaa binadamu kabla hajazaliwa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa development, ili tuwe na taifa imara lenye afya bora. Kwa hiyo haya yote yatazingatiwa na wataalamu katika hiyo mipango ya utekelezaji wa nini?
Kikosi kazi na Azaki mmetisha,
Vile tunapoendelea kuboresha leo 2050 basi
mmetendea haki hii nyaraka ambayo mmepatiwa. Nitaka kusema na kitu kimoja ambacho binafsi kimenigusa ni yani, mna matarajio makubwa kuliko hata timu,
iweze kueleweka zaidi.
lakini
Basi kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba sasa tuwakaribishe.
ambacho kinanifurahisha zaidi ni kwamba yani tuko tayari kufanya kazi, kwa sababu ni rahisi kutamka namba, nataka kwenda dola 4,000, rahisi kutamka. Sasa tunataka 8,000. Kwa hiyo ina maana Watanzania tuko tayari kufanya kazi, halafu tuko tayari kupimwa na kufuatiliwa. Mimi niseme hili tena, kwa nimkaribishe tu Mheshimiwa Waziri atufungie. Asanteni sana.